Ni tarehe 18 ya mwezi wa 11 2024. Ni Jumatatu tulivu ama tunaweza tukasema Blue Monday ambayo imeangukia katika mamlaka ya Mji Mkongwe Zanzibar, na eneo hili lina historia kubwa mno kwa Wazanzibari. Na leo hii nipo na mkurugenzi wa mamlaka ya Mji Mkongwe. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji, karibu sana.
Watu wanataka kujua wewe.
Jina langu naitwa Ali Said Bakari, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Hifadhi Mji Mkongwe. Karibuni sana. Nipo kwa ajili ya kusikiliza kama mtakuwa na maswala yote kuhusu siku yetu ya kuadhimisha siku ya Mji Mkongwe ambayo ni tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2024.
Mkurugenzi, hiyo ni siku ambayo ni ya kimataifa kabisa ambayo itaanza tarehe 30 mpaka tarehe 3. Je, kama mamlaka ya Mji Mkongwe katika hiyo siku mmejipanga vipi ili kuboresha usalama kwa wananchi na wageni ambao wamekuja hapa Zanzibar?
Kwanza nafikiri niseme hii siku yenyewe iko vipi. Kila mwaka kuanzia miaka mitatu nyuma iliyopita ambayo ilianzishwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Zanzibar Dr. Mwinyi katika awamu ya 8, ndio yeye alianzisha hii siku ya Mji Mkongwe kwa lengo la kuweza kushajihisha na kuwafanya wananchi wa Mji Mkongwe lakini na wananchi wa Zanzibar kwa ujumla waweze kufahamu umuhimu wa Mji Mkongwe na kujua mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye mji huu. Kwa hiyo jambo hili lilianza kwenye miaka iliyopita, lakini kila tukienda tunapata uzoefu na kuweza kubadilisha zile taswira za namna ya kuendesha zoezi hili la sherehe hii ya Mji Mkongwe. Kwa hiyo kwa mwaka huu ni kwa mara ya mwanzo kabisa sherehe hii itakuwa iko katika staili tofauti, ambapo tutaiadhimisha kuanzia tarehe 30 mwezi wa 11 hadi tarehe 3 mwezi wa 12 2024, ambapo kilele cha shughuli hii itakuwa ni tarehe 2. Kwa hiyo tarehe 30 nini tutafanya kwenye mwaka huu ni kwamba kuanzia tarehe 30 mpaka tarehe 3 tutakuwa na maonyesho ya kazi za asili za Kizanzibari kwa vitendo kama vile kusuka nywele, kupakasa, kutengeneza vyungu, mambo ya mavazi, ngoma za asili taarab, na hii zote zitakuwa zinafanyika live. Tutakuwa na vihema vidogo vidogo kama 35 ambavyo vitaweza kukaa watu wenye aina tofauti ya hizo kazi za asili kwa ajili ya wageni watakapokuwa wanapita wanaona vitu hivyo. Na hii moja itawajenga, tunawajengea uwezo wa wajasiriamali wetu ambapo wapo maeneo mbalimbali ya Zanzibar ukiacha Mji Mkongwe. Na hii itafanyika kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 2 asubuhi mpaka 3 usiku katika siku hizo nne. Lakini
Tuanze hapo hapo kwenye masuala ya wajasiriamali katika kufanya mambo mbalimbali ya kiasili. Je, kuna wageni ambao watakuja hapa? Wageni mbalimbali, tunaona nchi yetu kunakuwa na wageni ambao wanafika. Je, hawa wageni katika masuala haya ya kusuka, kufanya nini, mmewapangaje ili kuona hii kitu cha asili?
ndio tutakuwa na hizo vizimba ambao vitakuwa ni live kama tunavyosema. Mtu atakuwa anasukwa, kwa hiyo mgeni atakaa atasukwa, mgeni ataona namna ya kupakasa na yeye ataweza kupakasa pia. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo vitakuwa viko wazi ambao mgeni anaweza kushiriki moja kwa moja, lakini pia itakuwa ni fursa ya kuweza kuuza bidhaa hizo pale pale kwa wageni, ambapo watapata bei nzuri kwenye soko, kwa sababu watakuwa wanauza wenyewe wao badala ya kuwa wao wanauzia watu wengine kama vile wachuuzi. Kwa hili ni jambo moja ambalo kwa mara ya mwanzo tunalianzisha hii exhibition au maonyesho katika sherehe ya Mji Mkongwe.
Na kwa nini mmeamua kuanza na mambo kama hayo? Msianze na vitu vingine, na vitu viko vya kufanya vingi tu katika mamlaka ya Mji Mkongwe.
Sisi jina letu ni Mamlaka ya Hifadhi na Uenezaji. Kwa hiyo kazi yetu ni kuhifadhi mambo ya urithi. Kwa hatuwezi kuonesha vitu vingine vya kileo leo, zaidi tunaonesha vitu ambavyo vina asili ya zamani. Kwa ndio hiyo lengo. Lakini tarehe 2 tutakuwa na mbio za marathon ambazo hizi zipo kwenye chini ya foundation ya Asma Mwinyi Foundation, na mbio hizi zitafanyika kwenye eneo la Mji Mkongwe, ambapo tujue kama tunavyosema Mji Mkongwe ni katika miji ya urithi wa dunia. Na kwa mara ya mwanzo pia mbio hizi zitakuwa zinafanywa kwa ukaribu kabisa pamoja na Mamlaka ya Mji Mkongwe na Asma Mwinyi Foundation. Na kwenye hili pia ni kwamba tuchukue nafasi hii kuweza kupongeza pia Asma Mwinyi Foundation kwa kuweka hii marathon, ambapo tunatarajia mgeni wetu rasmi atakuwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Lengo la marathon hii ni kuweza kutokomeza unyanyasaji wa kijinsia ikiwemo wanawake, watoto pamoja na makundi mengine maalum. Kwa hatuwezi kujua, lakini kama tunavyosema ni marathon ipo chini ya Asma Mwinyi, lakini sisi ni wadau wakubwa wa hiyo marathon pia tukishirikiana na Asma Mwinyi Foundation.
Ni washiriki wangapi? Usalama wao ukoje katika hizo mbio za marathon?
Usalama siku zote pahali popote ni kwamba usalama upo chini ya mamlaka za kiusalama ambao ni serikali za wilaya na mkoa. Kwa hiyo vitu hivi tunapofanya siku zote ni kwamba lazima taasisi ambazo zinahusika na usalama wa wananchi, aidha wa wageni au wapita njia, basi zote zimo ndani ya mamlaka nyingine ambayo kiujumla zinafanya kazi zake vizuri, na sisi kwetu shughuli yetu kubwa ni kushughulika na haya mambo ambayo tunayafanya. Lakini jengine baada ya mbio hizi asubuhi ni kwamba tutakuwa na matembezi ya hiari kuanzia saa 9 jioni mpaka saa 12, ambayo kwa wale ambao watapenda kutembelea maeneo yetu ya Mji Mkongwe, tutatembeza wale watu ambao watakuja kwenye hii marathon. Tutawatembeza bure kabisa kwenye maeneo muhimu kama vile House of Wonder, Tenga Garden ambayo ipo Mnazi Mmoja Hospital, vyoo vyetu vya Hamams, Lucky Africa House, Bustani ya Africa House. Tuna mahakama, saizi mahakama kuu tunaibadilisha itakuwa ni museum ya kimahakama kubwa sasa hivi duniani au kwa Afrika. Kwa hiyo hiyo pia tutawatembeza, lakini pia tutawatembeza katika makumbusho makaburi yaliyopo Palace Museum na maeneo mengine ya Mji Mkongwe. Kwa hiyo pia hii ni fursa ya watu ambao watembelea Zanzibar ili wakae Zanzibar ili wapate kunufaika na haya matembezi ambayo tutawatembeza sisi bila ya gharama yoyote. Na siku ya tarehe 2 ambayo ndio siku ya kilele ya shughuli yetu sisi kwa upande wa Mji Mkongwe, tutakuwa na mambo mbalimbali na tunatarajia mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Mapinduzi Dr. Mwinyi. Na kwenye siku hii ya kilele, tukiacha maonesho ambayo yatakuwa yanaendelea, tutaweza kuwa na filamu au video ambazo zitaweza kuonesha maendeleo ambayo Mji Mkongwe yapo sasa hivi na vipi Mji Mkongwe utakuwa ndani ya muda wa kipindi cha miezi 6 ijayo. Kwa hiyo tutakuwa na mambo mbalimbali, tutakuwa na filamu zimerekodiwa, tutazionyesha hizo, lakini pia tutakuwa na mashindano ya makachu. Tutakuwa na mashindano maalum ya makachu na kutakuwa na zawadi mbalimbali. Lakini vile vile siku hiyo kutakuwa na uzinduzi rasmi wa kidijitali ambao utakuwa mamlaka ya Mji Mkongwe utaanza kutumika katika kufanya miamala mbalimbali na wananchi wa Mji Mkongwe na wengineo. Miongoni mwao ni kwenye kuomba leseni za biashara, leseni za ujenzi, leseni za kupiga picha, za kuchukua video. Zote hizi tukianza huo uzinduzi hazitofanyika hapo kutumia makaratasi, na zitakuwa zinapatikana online kwenye simu yako, kwenye kompyuta. Utaweza kufanya maombi na kupata kila kitu, utaprint mwenyewe leseni yako au permit yako bila ya kuja ofisini. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo tutalizindua katika siku hiyo ya Mji Mkongwe. Lakini pia siku hiyo itaambatana na uzinduzi wa kupaka rangi kwenye majengo yote ya Mji Mkongwe. Kwa mamlaka kwa kushirikiana na kampuni ya Infinity tuna mpango wa kupaka rangi wa majengo yote ya Mji Mkongwe, na siku ile tutakuwa na uzinduzi ambao tutarajia Mheshimiwa mgeni rasmi Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Mapinduzi kwa ajili ya kufanya yeye ishara ya mwanzo ya zoezi hilo ambalo litakuwa ni endelevu na ni zoezi pengine litachukua zaidi pengine mwaka mmoja au miwili mpaka pale mji huu tutakapomaliza kupaka rangi wote. Kwa haya ni miongoni mwa mambo tu ambayo yatakuwepo siku ya kilele cha Mji Mkongwe, na tunaomba kama ndugu zetu waandishi wa habari kuweza kuzifikisha salamu hizi kwa wananchi wote kwa ujumla, Wazanzibari, wa Tanzania na wengineo. Lakini pia tunaomba wananchi wote waweze kufika kwenye siku ya adhimu ili kuja kuona umuhimu wa mji huu kiuchumi, kwa sababu tunajua Zanzibar sasa hivi inategemea sana utalii, ambapo zaidi ya 30% ya pato la ndani inategemea utalii. Na utalii ni Mji Mkongwe. Mji Mkongwe inachangia kwa asilimia kubwa kwenye pato la utalii, lakini kwenye utalii wa Zanzibar. Kwa hiyo kuhuisha Mji Mkongwe maana yake tunahuisha kwa njia nyingine, tunahuisha utalii, lakini tunahuisha kipato cha serikali, ambapo tunahuisha maana yake maisha ya wananchi wote wa Zanzibar kwa kupitia Mji Mkongwe. Kwa hiyo mji huu ni wetu sote, sio wakazi wa Mji Mkongwe tu, lakini wa kila Mzanzibari, na kila mtu anakaribishwa kuja kushuhudia namna mambo yanavyokuwa mazuri zaidi kila tukienda kwenye Mji Mkongwe wa Zanzibar.
Mkurugenzi, tumeona ni ratiba ambayo mmeipanga vizuri, lakini vipi kuhusiana na utaratibu wa kula? Maanake naona ratiba inaanza kuanzia saa kama hii inaanza tarehe 30, inaanza saa 2 mpaka saa 2 za usiku. Je, mmepanga vipi utaratibu wa kula? Maanake ni jambo la muhimu sana hili.
Hii si mkutano. Yani katika ratiba yetu yote hapana mkutano kwamba tunakaa mpaka pale fulani. Tunaposema maonesho, maonesho ni kitu kinaendelea toka asubuhi mpaka jioni, kwa kila mtu atakwenda kula mwenyewe pale.
Kwa mtu anajitegemea mwenyewe.
Hakuna sehemu za kula hapa. Tunachosema kwamba tuna restaurant nzuri Stone Town zikianza hapa, lakini mpaka tukiangalia tuna Darian Soap saizi, kuna restaurant mpya ya La Nur. Kwa watu wote ambao watakula watafika La Nur, watakula, watakwenda restaurant nyingine za Mji Mkongwe. Kwa hiyo tuna restaurant za kutosha. Watu wataenda kula huko vyakula vya asili, vyakula vya kileo, vyote vinapatikana. Lakini mamlaka haitodhamini watakaokuja hapa kuchukua chakula. Hilo havipo.
Okay. Haya, tukiachana na hayo turudi kwenye masuala ya mavazi. Nyie ni Mji Mkongwe ni eneo la kihistoria na kila mtu anajua hilo. Na nipo nakati nashuhudia siku za ambao mnaadhimisha siku zenu ya Mji Mkongwe, mnakuwa mnavaa mavazi yenu tofauti, kila mtu mnakuwa na sare moja, lakini sana mnatumia vitenge. Je, hii siku ya mtakapofika siku yenu ya Mji Mkongwe ni siku ambayo maanake imeadhimishwa kwa utaratibu mzuri sana. Je, mmejipangaje kwenye masuala ya mavazi ili kuhamasisha asili ya Kizanzibari?
Kama tulivyosema kwenye mavazi tutakuwa na booth maalum kwa ajili ya kuonesha mavazi ya Kizanzibari. Na unaposema historia, sio kila kitu kinafanywa leo. Kama leo watu hawavai mabaibu yale ya zamani, lakini kama historia lazima tuoneshe historia iliyopo. Tunaposema historia haina maana kwamba watu watarudi kule wakavae kila kilichopo, watavaa kileo, lakini lazima historia, kumbukumbu zionyeshwe kwamba sisi tunatoka huku na hizi ndiyo tunu zetu kama Wazanzibari. Kwa hiyo sehemu ya mavazi itakuwepo. Mfano Wazanzibari wanavaa vilemba wanawake, kwa hiyo sehemu kama lazima itakuwepo, na itakuwa kuna live ya kuonesha watu wanaovaa vilemba kwa wageni, na watu watafanya biashara kama hizo kwa kupitia maonesho kama hayo. Kanga zitakuwepo, kwa kutakuwa na vitu vyote ambavyo vya asili vya kuonesha, lakini hatutamlazimisha mtu aje avae kanga. Tutashajihisha watu kutumia vitu kwa asili.
Na mmepanga vipi yani masuala ya usafi katika hiyo siku ambayo mnatarajia kufanya?
Usafi sisi si jambo la kupanga. Kila siku Mji Mkongwe uko safi muda wote.
Na unaambia nini wananchi katika hii siku ya Mji Mkongwe?
Kama tulivyosema kwamba waje waone athari za historia za wazee wetu na mababu zetu na mababu zao. Ili waweze kuona hizo athari lazima waje kwenye siku kama hii ili kuweza kujionea vitu vya zamani, lakini kupata historia. Lakini pia ni sehemu ya watu mbalimbali kuweza kukutana na kubadilishana mawazo juu ya maendeleo ya mji wetu. Ukizingatia pia siku hii tutakuwa na wageni kutoka Tanzania bara kwenye hifadhi nyingine za dunia, watakuja na wao vile vile kubadilishana mawazo namna ya tunapotunza mji wetu mkongwe.
Haya, mtazamaji, hiyo nilikuwa ni mahojiano mafupi kutoka kwa mkurugenzi wa mamlaka ya Mji Mkongwe pamoja na mimi Rayana Malifaki kutoka VOP TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka VOP TV, na usisahau kutangaza biashara yako kutoka VOP TV, sauti ya watu. Mimi ni Rayani Hamadifaki na hii ni VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.